Yangu kukuona nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo.
It is my pleasure to see you in the house of the Lord this morning.
Nawe kama umefurahi pamoja nami, tunaweza tukamtukuza Yesu kwa makofi.
If you are happy with me, you can shout Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Imekuwa baraka sana, imekuwa ni asubuhi ya upendo na
It has so blessings. It has been so morning of love.
ninamtukuza Bwana Yesu kwa ajili yako pia.
I glorify Lord because of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi tunaweza tukaomba kwa ajili ya kufungua ibada yetu hii ya kwanza.
So now can we play so we can start our first session?
Unaweza ukasimama tu hapo.
Can you stand up?
Mfalme wa upendo, Mungu mwenye nguvu, Baba ambaye umetukubali siku hii ya leo, sisi tumekuja nyumbani mwako, watoto wako, tumekuja kama vile ayala anavyoyatamani maji, nasi Bwana asubuhi ya leo tunakutamani Bwana, tunatamani ukahudumie mioyo yetu, tunatamani ukaseme nasi, masikio yetu ya kiroho yakapokee kutoka kwako Bwana, tukapokee lililo kusudi lako, tukapokee lililo neno lako Mfalme, ambalo litatufungua, ambalo litatuwezesha sisi kufika mahali ambapo Bwana umetaka tufike. Katika jina lako Bwana tunajinyenyekesha ndani ya wingu na uwepo wako Mfalme. Kila mmoja mmoja aliyejitoa muda wake kufika mahali hapa Bwana, usimsahau, usimwache. Utakapopita kuzuru wengine Bwana, naye ukamzuru Bwana, naye ukakutane naye. Ninaweka moyo wangu mbele zako, ninayaweka maneno yangu pembeni, lakini maneno yako ndiyo yakatawale kinywa changu. Ukanitumie kama chombo tu Bwana, ukanitumie mimi kama chombo kufikisha ujumbe kwa kanisa lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba hayo, kwa sababu Mfalme, nasi tukiamini kuwa umekwisha jibu sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza ukamwongezea Yesu makofi tena.
Can you raise up your hand to Jesus?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunaendelea na somo letu ambalo tulilianza. Unaweza ukaketi.
Can you be seated?
Unaweza ukaketi, lakini pia itampendeza Mungu sana kama ukisogea siti ya mbele, kwa sababu wengine hawapo.
Will please God if you can come forward
Alafu watakaokuja watakaa nyuma.
and then
Amen. Bwana asifiwe tena.
play the Lord.
Kwa tunaendelea na somo letu ambalo linaitwa Balozi wa Kristo.
So we are continuing with our message.
Yes, last Sunday we have ended at the point we say the behaviors or characters of ambassadors.
Kipindi kilichopita tuliishia katika point inayosema kwamba tabia au sifa za balozi.
But let me pass through what we have learned so fast.
Ngoja nikupitishe kwa yale tuliyojifunza kwa haraka haraka.
Then we will proceed up to where we will end today.
Alafu tutaendelea kwa pale ambapo tutaanzia leo.
And where we've said, who is ambassador?
Tunaposema balozi ni nani?
And we say is the person who represents his country into another country.
Ni mtu ambaye analiwakilisha taifa lake katika taifa lingine.
Hallelujah.
Haleluya.
And by that definition, we said we are the ambassadors
Na kwa maana hiyo tunasema kwamba sisi ni mabalozi
because we are representing heaven in earth.
kwa sababu tunaiwakilisha mbingu katika dunia.
As Jesus do, he represents earth, there heaven.
Na kama vile Yesu alivyoiwakilisha dunia kule mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
And we say, how should we know that he is ambassador?
Na tunawezaje tukajua kwamba ni balozi?
The point to note is this:
Na hoja ya dondoo ya kuielewa ni hii.
ambassador will not known by introducing himself,
Balozi hajulikani kwa kujitambulisha mwenyewe.
but he will be known by what he do,
Atatambulika kwa vile anavyofanya, kwa matendo yake.
by his actions. So we will know you are the ambassador of either Christ or Satan by what you do.
Kwa tutakujua kwamba wewe ni balozi wa shetani au balozi wa Kristo kwa yale unayoyafanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Because even Jesus was never introduced himself when he was entering Jerusalem.
Kwa sababu hata Yesu mwenyewe hakujitambulisha mwenyewe alipokuwa anaenda Yerusalemu,
But his works introduce him.
lakini matendo yake yalimtambulisha.
Hallelujah.
Haleluya.
And we've said then, why ambassador?
Kwa hiyo tukasema kwa nini balozi?
That was another point.
Na hii ilikuwa ni dondoo nyingine.
Why ambassador?
Kwa nini balozi?
And we said many people enter into the hell until today too.
Tukasema watu wengi wanaingia kuzimu, jehanamu hadi leo,
And there are many who go in there for many different reasons.
na ni wengi wanaoenda huko kwa sababu tofauti tofauti.
Others are entering because of ignorance.
Wengine wanaingia kwa sababu ya ujinga, kukosa maarifa.
Yes, they don't know which God is true God to worship.
Hawajui kwamba Mungu yupi ni Mungu wa kweli anayetakiwa kuabudiwa.
It might be not their mistake,
Inawezekana zisiwe sababu zao,
but because of that ignorance, their spiritual realm doesn't care.
inawezekana yasiwe makosa yao, lakini kwa sababu ya hiyo ya ujinga mbingu hazijali hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are the ambassador because many people enter into the hell until today too.
Kwa hiyo sisi ni mabalozi kwa sababu watu wengi wanaingia jehanamu hadi leo.
But even some cultures,
Lakini pia hata baadhi ya tamaduni,
some people enter into hell because of culture.
kwa sababu watu wengine wanaingia jehanamu kwa sababu ya tamaduni zao.
Hallelujah.
Haleluya.
That's where we represent our culture into this earth that has been defiled.
Na ndio maana tunatambulisha utamaduni wetu hapa duniani ambao ni wa kimbingu.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Now we will be proceeding into the characters of ambassador.
Sasa tutaendelea kuangalia sifa za balozi.
Hallelujah.
Haleluya.
I remember we have just mentioned one point, so I will start from there.
Ninakumbuka tayari nimeshataja dondoo moja, kwa nitaanzia kuanzia hapo nilipoishia.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So, how will we know that this is ambassador?
Sasa tutajuaje kwamba huyu ni balozi?
Now, these are the characteristics of an ambassador.
Na hizi ni sifa za balozi.
Before mentioning any point,
Kabla sijataja dondoo yoyote,
a quick reminder is this. Because you are an ambassador, there are some places you will not enter, not because you have been told by someone, no.
na nataka nikukumbushe ni kwa sababu wewe ni balozi, kuna mahali hautaingia, sio kwa sababu umeambiwa na mtu fulani, hapana.
There are some people you will not work with them.
Kuna watu hautatembea nao,
There are some things you will not do.
kuna vitu hautafanya.
Either they are good or not.
Inawezekana ni vizuri au vibaya.
But because you are ambassador,
Kwa sababu wewe ni balozi,
to that very point you will not do that.
kwa sababu ya hilo tu hautovifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we still together?
Tuko pamoja.
So we are now going to see the characters of ambassador.
Sasa tuende tukaangalie sifa za balozi.
The first point is this.
Dondoo ya kwanza ni hii hapa.
We have said the ability to speak with anybody, the ability to live with anybody.
Uwezo wa kuongea na mtu yeyote na uwezo wa kuishi na mtu yeyote.
Hallelujah.
Haleluya.
Ambassador should have the ability to speak to anyone.
Balozi ni lazima awe na uwezo wa kuzungumza na mtu yeyote.
Why? Because in our society we live with the different people.
Kwa nini? Kwa sababu katika jamii yetu tunaishi na watu tofauti.
We have people with a high, very high knowledge.
Tunaishi na watu wenye ufahamu mkubwa sana.
We do have people also they are ignorant sometimes.
Tuna wengine ambao hawajui.
Hallelujah.
Haleluya.
So we, as ambassador, the ability to speak to those people.
Kwa hiyo sisi kama mabalozi tunatakiwa kuwa na uwezo wa kuongea na watu hao.
And as ambassador, you shall be, what can I say this? You shall be graduate in this case.
Na kama balozi unatakiwa kuwa mzuri katika jambo hili la kuongea na watu.
Mbobezi. Hallelujah.
Haleluya.
Now, and we read in the First Peter,
Tutasoma katika kitabu cha Petro wa kwanza,
1 Peter 3:15.
Petro wa kwanza sura ile ya 3,
and the verse 15. 1 Peter 3:15.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro
Chapter 3, verse 15.
sura ile ya 3 mstari wa 15.
Yeah. I will read. It says,
Nitasoma na inasema,
but sanctify the Lord God in your heart, and be ready always to give an answer to every man that asks you a reason of the hope that is in you with meekness and fear.
muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
So now we see that Peter is introducing another thing here.
Sasa hapa tunaona Petro anatambulisha kitu kingine hapa.
You will not have just the ability to speak to anybody,
Hautakiwi tu kuwa na uwezo wa kuongea kwa mtu tu,
but you shall be ready anytime.
lakini unatakiwa kuwa tayari muda wowote, muda wowote,
Anytime. It's not too, no, not just Sunday.
sio tu Jumapili.
Not
Hapana,
after the pastor starting to say, today we will go to street and preaching the gospel.
sio tu pale mchungaji atakaposema leo tunaenda mtaani kuhubiri Injili.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
He say you shall be sanctified the Lord
Anasema mnatakiwa muwe tayari ndani ya mioyo yenu,
in your heart. And say, and be ready always to give the answer.
na
Be ready always
muwe tayari muda wote, muda wote kutoa majibu kwa kila mtu,
to give the answer to every man that asks for your reason of your hope and your meekness, by the meekness and fear.
kwamba muwe tayari kutoa majibu kwa kila mtu aulizaye habari ya lile tumaini lililopo ndani yenu kwa hofu na kwa upole.
Hallelujah.
Haleluya.
So the very big reason of this ambassador is to be ready anytime, any day, to preach his faith to anybody.
Kwa hiyo sababu kubwa ya huyu balozi ni kuwa tayari kwa mtu yeyote na kwa muda yeyote kumwambia mtu habari njema.
And also you can read there in Corinthians
Lakini pia utasoma katika kitabu cha Wakorinto,
when Paul says, I was like the one with what do you say, Paul? Anasema nilikuwa kama mtu wa sheria kwa walio na sheria,
I was like a man of law for those who have law,
ili niwapate wenye sheria.
in order to get those who had law.
Nilikuwa kama mfarisayo kwa mafarisayo,
I was like a Pharisee to Pharisees,
ili niwapate mafarisayo.
so as can I got Pharisees.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo tabia hiyo ya balozi ni lazima umaster kwenye hayo mambo.
So this is another character that you need to have.
And another thing
Na jambo lingine,
that is just like the first point, he says, he can live anywhere.
anaweza akaishi mahali popote. Ni hiyo hiyo point, lakini ni bii yake. Anaweza akaishi mahali popote.
Hallelujah.
Hallelujah.
You can believe in town or in village.
Anaweza akaishi mjini, kijijini,
And there the gospel is proceeding.
na huko anaweza akaendelea na kuzungumza na watu.
Environment is never a barrier to you.
Mazingira sio kigezo au kizuizi kwako.
You are the ambassador of Christ.
Wewe ni balozi wa Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
But the third character,
Lakini tabia ya tatu,
he has the characters of the God.
anayo tabia ya Mungu.
He has the character of where he belongs.
Anayo tabia ya kule alikotoka.
Hallelujah.
Hallelujah.
So some people will look at you and say, oh, I see Jesus in you.
Inatakiwa wakati mwingine watu wakikuona waseme, ah, namuona Yesu ndani yako, bila hata kujitambulisha,
Without even introducing yourself, without knowing that you are a pastor, they don't know.
bila kujua kwamba wewe ni mchungaji, hawajui.
But after just seeing you, what you do, how you talk,
Lakini watakapokuona vile unafanya, vile unaongea, vile ulivyovaa, haleluya,
how you wear, hallelujah, they just say, you look like, have you, Are you a preacher? So, they normally call us pastors.
Wakikuona tu waseme, wewe ni mchungaji. Unajua wakati wote wanatuona kama wachungaji.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, I will like to read in Galatians 5:22.
Nitapenda kusoma katika kitabu cha Galatia sura ile ya 5.
Galatians 5:22.
Kitabu kile cha Galatia sura ya 5 mstari wa 22.
The Bible says,
Biblia inasema,
but the fruit of the Spirit
lakini tunda la Roho ni upendo.
is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith,
Anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu,
meekness, temperance. Against such there is no law.
upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hallelujah.
Haleluya.
So now some people will just recognize you as a son of Christ
Sasa wakati mwingine watu wanakutambua wewe kama mtoto wa Mungu kwa sababu ya unyenyekevu wako, kwa sababu ya upendo wako.
because of your humbleness, because of your love. You just meet someone and wow, how are you? How are you doing? Have you eaten today?
Unakutana tu na mtu namwambia, wow, vipi umeshakula, umekula leo?
You don't know him.
Humjui.
And you just do it not because you are after something. No.
Na unafanya hivyo sio kwa sababu upo kwa ajili ya kitu fulani, hapana.
Hallelujah.
Haleluya.
It is just because that love is in you.
Ni kwa sababu upendo uko ndani yako.
Ambassador carries the characters of where he comes from.
Balozi amebeba tabia za kule alikotoka,
And that are the fruits of the Spirit.
na hayo ni matunda ya Roho.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now you can just evaluate yourself
Sasa unaweza ukajitathmini mwenyewe
by just the way you are.
kwa vile ulivyo.
The people outside, do they see Jesus?
Watu wa nje wanamuona Yesu
Because we are the ambassador.
kwa sababu wewe ni balozi.
And you will not pass through after anyone and say, I'm born again.
Na hutaki kupita mahali na kusema unajua mimi nimezaliwa mara ya pili.
Yes, even if you will do so, you will not pass through everyone.
Na hata ukifanya hivyo hautapita kwa kila mmoja.
But the way you are shall represent who you are.
Lakini vile ulivyo inaweza ikakutambulisha wewe ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
But another character of this, the character that he carried from where he come from,
Lakini sifa nyingine hapa ambapo tunasema kwamba amechukua sifa za kule alikotoka
is the attitude of prayer.
ni hali ya maombi.
Prayer.
Maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
Prayer is the big weapon.
Maombi ni silaha kubwa.
In where Jesus tells his children, his disciples,
Hivi Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
pray so you will not enter into temptation.
ombeni ili msije mkaingia majaribuni.
Hallelujah.
Haleluya.
But in some places he say again, pray, this will not go out without prayer and fasting.
Na kuna mahali pengine anasema kwamba haya hayataondoka bila kuomba na bila kufunga na kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
But another place Jesus is saying, you shall remain in Jerusalem until that promise come into you, and that was the Holy Spirit.
Na mahali pengine anasema msiondoke, msubiri Yerusalemu hadi pale nguvu itakavyoajilia, na hiyo ilikuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
At the time they was gathering, they was praying.
Na walipokuwa wamekusanyika waliendelea kuomba.
So now what I need to tell you is this.
Sasa ni kitu gani nataka kukwambia ni hiki.
Jesus is defining prayer in different dimensions.
Yesu Kristo anayatafsiri maombi katika viwango tofauti tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
There is dimension of temptation.
Kuna kiwango cha majaribu.
This is the dimension where a born-again Christian is suffering with the old him.
Na hiki ni kiwango ambacho muamini anateseka kwa vile vitu vilivyomshika.
So in order to against that, he need to pray.
So, kwa hiyo ili aweze kushinda anatakiwa kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
After he passing that, he also need to pray
Atakapokuwa amepita hapo pia anatakiwa kuendelea kuomba ili vitu kutokea.
for some things to happen. After he passing there, he also need to pray
Baada ya kupita hapo anatakiwa tena kuomba
For the Holy Spirit to be fulfilled in him.
ili Roho Mtakatifu amjaze tena.
Hallelujah.
Haleluya.
So we will not remain into the first dimension of prayer.
Kwa hiyo hatubaki katika kiwango cha kwanza.
No.
Hapana.
The character of the ambassador is to pray.
Sifa ya balozi ni kuomba.
Jesus prayed.
Yesu aliomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Who are you not to pray?
Wewe ni nani usiombe?
But another character he carries from there, it is holiness.
Lakini sifa nyingine aliyoibeba kule alikotoka ni utakatifu.
Holiness.
Utakatifu.
I will not say much about this, but you know what is holiness.
Sitasema sana kwa habari ya hilo, lakini najua unajua nini maana ya utakatifu.
Anything that keeps Jesus depart from you, apart from you, shall be cast away. That's not holy.
Kitu chochote kitakachomfanya Yesu asiwe karibu na wewe ni kitoe hicho.
Hallelujah.
Haleluya.
That's the very simple definition of the holiness.
Hiyo ni maana rahisi sana ya utakatifu.
So the fourth character of this ambassador is this:
Tabia ya nne ya huyu balozi ni hii:
his actions, his attitude, it changed depending on people he with.
matendo yake, sifa yake, tabia yake inabadilika kulingana na watu walionao.
Hallelujah.
Haleluya.
We will read John 10:32.
Tutasoma kitabu kile cha Yohana sura ile ya 10 mstari wa 32.
John 10:32.
Kitabu cha Yohana mstari wa 32.
Chapter 10, verse 32, it says, 32 to 3, I will read. Jesus answered them, "Many good works have I showed you from my Father. For which of those works do you stone me?" The Jews answered him, saying, "For a good works we stone thee not, but for blasphemy, they blasphemy, and because that thou, being a man, makes thyself God.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm sorry, I think we make this point wrong. I said his actions and his attitude is appreciated by everyone.
Samahani, tunaona kama tuliiweka vibaya, lakini tulitaka kusema kwamba matendo yake na tabia yake inahubiri kwa watu wengine,
Yes. It is appreciated. Everyone is appreciating.
inakubalika na watu wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Now we see Jesus, despite he was chased by those Pharisees,
Na tunaona Yesu pamoja na kwamba alikuwa anapigwa na wale Wayahudi,
yet they appreciate his works.
lakini walikubali kazi yake.
Yes, they say, we do not stone you for the good work you have done.
Wanasema hapana, hatukupigi wewe kwa sababu ya ile kazi njema uliyoifanya.
What they were revealing is that he done good. Yes.
Walichokuwa wanakionyesha ni kwamba alifanya vizuri, ndio.
Yes, he was not a thief.
Wewe sio mwizi.
He was not.
Hapana, wewe sio.
He did good.
Alifanya vizuri.
So they appreciate that despite we are chasing you with stones, but not because of bad things you have done.
Wanasema kwamba pamoja na kwamba ulifanya vizuri na tunakupiga kwa mawe, sio kwa sababu ya vitu vizuri ulivyovifanya.
Ambassador is appreciated by everyone.
Balozi anakubalika na kila mtu.
Yes, his works are appreciated by everyone.
Kazi zake zinakubaliwa na kila mtu.
But also, when you read Acts 9,
Lakini pia unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 36,
36 verse, yes, you will see that woman called Tabitha, Dorcas, Tabitha.
utamuona mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Dorcas au Tabitha jina lingine.
He was appreciated by the whole members of that village
Alikubaliwa na watu wote katika kile kijiji
because he was giving offerings to the needs.
kwa sababu alikuwa anatoa sadaka kwa wale watu.
Hallelujah.
Haleluya.
So ambassador, his behavior, his works should be appreciated by everyone.
Kwa hiyo balozi maneno yake ni lazima yakubaliwe na watu wanaomzunguka.
Are we together up there?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together up there?
Tuko pamoja.
Another character of this ambassador,
Tabia nyingine ya huyu balozi,
he is not led by emotion.
haongozwi na hisia,
He is not led by rumors.
haongozwi na maneno ya kuzushiwa zushiwa.
He is led by the Holy Spirit.
Anaongozwa na Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He is led by the voice of God, by the word of God.
Anaongozwa na sauti ya Mungu na neno la Mungu.
Some people will go somewhere because these people have many people behind.
Wakati mwingine utaenda mahali kwa sababu huko nyuma huyu mtu ana watu nyuma.
But the real ambassador of God is not followed by how many people are there.
Lakini balozi wa kweli haendi kwa sababu watu wengi wako pale.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
We all know that. Because there are some apostles,
Kuna mitume wengi
They call themselves, they have many titles.
wanajiita kwa majina makubwa,
But when you look deep down, you see like something is not right.
lakini ukiangalia kwa undani sana utagundua kuna kitu hakiko sawa.
But he has very big population and many people appreciate him.
Lakini ana kundi kubwa la watu na watu hao wanamkubali sana.
But when you read into the Word of God, you see like this man is not right. Why these people are still following?
Ukimlinganisha na neno la Mungu, unajua mbona huyu mtu kama hayuko sawa, lakini kwa nini hao watu wote wanamfuata?
You will not go because many have gone.
Hatuendi kwa sababu wengi wameenda.
We go because God said, there I am.
Tunaenda kwa sababu Bwana amesema hapa nipo.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the real ambassador is not led by the emotions.
Kwa hiyo balozi wa kweli haongozwi na hisia.
We are not agreeing for just because of emotion.
Hatukubali tu kwa sababu ya hisia.
Mm-mm.
Hapana.
It is because God has said yes.
Ni kwa sababu Bwana amesema ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the real ambassador is being fulfilled by the Holy Spirit.
Na balozi wa kweli ni lazima awe amejazwa Roho Mtakatifu wa kweli.
That's another character.
Na hiyo ni sifa nyingine.
Be filled by the Holy Spirit.
Jazwa na Roho Mtakatifu.
Now, we're proceeding with the aspects of the ambassadors.
Sasa tunaendelea
Intentions.
na umakini
Malengo.
marengo.
Hallelujah.
Hallelujah.
What is he inspect? What is he inspect? Yes. Inspect.
Expectation.
Expect. Yes. What is he expect?
Anategemea nini? Anataraji nini?
Yes, because in order for somebody to achieve something,
Ili mtu aweze kupata kitu
must have a picture of what he needs.
ni lazima awe na picha ya kile anachokihitaji, awe na maono.
Must have the vision. So these are the visions of the ambassador.
Kwa hiyo haya ni maono ya balozi.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many have visions?
Watu wangapi wana maono?
You know, when I was a little younger,
Unajua nilipokuwa mdogo
I was a vision of becoming a president.
nilikuwa na maono ya kuwa rais.
Hallelujah.
Hallelujah.
As some of my friends say, you need to become a president.
Na baadhi ya mmoja wa marafiki zangu akasema unataka kuwa rais vile ulivyo?
The way you are. My guy, change the plan.
Hapana rafiki yangu, badilisha nia.
Hallelujah.
Hallelujah.
So, as the ambassador, how need to have the visions.
Kwa hiyo kama balozi unatakiwa kuwa na maono,
Needs to have expectations.
unatakiwa kuwa na matarajio,
Because this is like the blueprint that will help you to pass through what you need to pass
na madhabahu itakusaidia wewe kufika pale unapotakiwa kufika
in order to get what you want.
ili kupata kile unachokihitaji.
Because at some point in that Proverbs, Biblia inasema kwenye Mithali inasema mtu mwenye maono
In the Bible, in the book of Proverbs, the Bible says,
anasema ukiwa na maono utajizuia.
if you have a vision, you will do what?
You will deny some, yes, some things you will deny, something you will do.
You will deny someone. Yaani pasipo maono, katika maono mtu hujizuia hata asifanye kitu kingine tofauti.
Yes, and without vision people suffer.
Na kwa kukosa maono watu
Naangamia.
Wanaangamia.
Hallelujah.
They are perished, yes.
So these are the expectations of the ambassador.
Sasa haya ni matarajio ya balozi.
The first aspect, the first vision
Matarajio ya kwanza, dondoo ya kwanza juu ya matarajio ya huyu balozi
is to spread his culture to the people.
ni kusambaza utamaduni wake kwa watu.
To spread his culture to people.
Kusambaza utamaduni wake kwa watu.
We are in the earth that many cultures are there already.
Tupo katika dunia ambayo tamaduni nyingi zipo tayari.
And some of them, they are not pleasing God.
Na baadhi ya hizo tamaduni hazimpendezi Mungu.
Yes, they are many, not some, many, many of them.
Nyingi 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 hazimpendezi Mungu.
Yes.
Ndio.
So, to spread his culture as ambassador is the first vision of him.
Kusambaza utamaduni wako kama balozi ni moja ya matarajio yako.
We are from the family that practice polygamy.
Tumetoka katika familia ambayo inakubaliana na kuoa wake wengi.
Is that pleasing God?
Hiyo inampendeza Mungu?
So, we as the ambassador, we have the rule to tell them this and this is right before God.
Sisi kama mabalozi tunayo haki ya kuambia hiki na hiki ni sawa mbele za Mungu au sio sawa.
We are from the families that believe at intercessors.
Na kuna baadhi ya familia zinaamini kwa habari ya waombezi.
Mababu, what do they call?
Ancestors,
Ancestors, yes. You know.
roho za mababu.
Yes, they believe in that, mizimu.
Wanaamini kwa habari ya mizimu,
But that is not right.
lakini hicho sio sawa.
They believe that my grandpa come to me through the vision of night.
Wanasema wanaamini kwamba babu yangu amekuja kupitia maono na ndoto za usiku,
But in reality, it was not his grandpa.
lakini kiukweli sio babu, huyo ni shetani.
That was devil. He has just come with a picture of that his grandpa to defile him.
Amekuja na sura ya babu yako ili aweze kukuharibu.
So we need to spread our cultures.
Kwa hiyo tunatakiwa kusambaza utamaduni wetu,
That our ancestor,
na huo
yes, that our ancestor is not a grandpa, is the Holy Spirit.
na mababu zetu sio wale mababu ambao tumewazoea, hapana, ni Roho Mtakatifu.
Yes, if we do have ancestor, then we have Holy Spirit.
Ndio tukishafanya hivyo tayari tuna Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
John said, repent for the kingdom of God has come.
Yohana anasema kwamba tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu karibu kuja.
He was spreading what is already there.
Alikuwa anasambaza ule utamaduni aliokuwa nao.
Hallelujah.
Haleluya.
He telling people, you need to repent.
Alikuwa anawaambia watu mnatakiwa kutubu
For this kingdom of God has already been defeated.
kwa sababu kwa huu for what?
The kingdom of this world, the kingdom of the world, utawala wa dunia hii.
Kwamba utawala wa dunia umeshatekwa tayari,
Yes, it has been defeated already.
umeshapigwa tayari.
So we have the kingdom that is the kingdom of God.
Kwa hiyo tunao utawala mwingine ambao ni utawala wa Mungu.
In order to be the part of it, you need to repent.
Ili uwe ni mmoja wa huo utawala ni lazima utubu.
John is spreading that culture.
Alikuwa anasambaza huo utamaduni.
And even Jesus, that is what he was doing in the world over the...
Hata Yesu mwenyewe ndicho kitu alichokuwa anakifanya katika maisha yake ya huduma.
It. Hallelujah.
Haleluya.
But you will go and read in Acts 2:14
Utaenda kusoma kitabu kile cha Matendo sura ya 2 mstari wa 14.
that when Jesus said, you will receive the Holy Spirit
Na hapo ndio Yesu anasema kwamba mtapokea Roho Mtakatifu.
and you will be mtakuwa mashahidi wangu.
You will be my witnesses.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa katika pande zote za nchi.
In the whole country.
Mtaenda Samaria, mtaenda Yerusalemu, nanyi mtanihubiri habari zangu.
You will go to Samaria, to Jerusalem.
Hallelujah.
You will witness my message.
Hallelujah.
Hallelujah.
So that is another, is the first real reason, vision of the ambassador.
So that is the first. Hii hapa ni maono ya kwanza ya huyu balozi.
Another is to birth and to multiply.
Nyingine ni kuzaa na kuongezeka.
As ambassador, you need to multiply.
Kama balozi unatakiwa kuongezeka.
You need to multiply it not just in faith,
Unatakiwa kuongezeka, sio tu katika imani,
not just in prayer, but in also the fruits of Spirit.
sio tu katika maombi, lakini pia katika matunda ya Roho.
We need to multiply in love.
Unatakiwa kuongezeka katika upendo.
Yesterday you loved somebody because of something.
Sio kwamba umpende mtu kwa sababu ya kitu. Jana ulimpenda mtu kwa sababu ya kitu fulani,
But today you will love her because of Jesus.
lakini leo unampenda kwa sababu ya Yesu Kristo.
You will give not because someone pushed you to give.
Hautatoa kwa sababu mtu anakulazimisha utoe.
You will give because, I give God.
Utatoa kwa sababu nimempa Bwana.
Multiply.
Ongezeka.
Multiply.
Ongezeka.
I say multiply.
Nasema ongezeka.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we multiply also in getting birth to say, what can I say this? Uzao wa kiroho. Hallelujah.
Hallelujah. So you have to multiply also in the divine fruits.
Yes. Umeokoka leo mmoja, leo kesho tupate watatu.
So you have been saved yourself, tomorrow witness to others.
Peter, when he was not filled by the Holy Spirit,
Petro alipokuwa hajajazwa Roho Mtakatifu,
was having the tendency of fear.
alikuwa na ile hali ya hofu.
He was really fearing.
Alikuwa anaogopa kweli.
And we also know that he denied Jesus 3 times.
Na wote tunajua kwamba alimkataa Yesu mara tatu.
3 times.
Alimkana mara tatu.
But after filled by the Holy Spirit,
Lakini baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu,
he stand before many people that came to Jerusalem
alisimama mbele ya watu wengi na kuanza kuhubiri.
and said, you people of Jerusalem,
Na akasema, nyewe watu wa Yerusalemu,
have you not heard about those promises God has said to you?
hamjasoma na kuziona zile ahadi ambazo Yesu alizisema kwenu,
That God will pour his spirit to people, to many people.
kwamba Mungu ataachilia Roho Mtakatifu kwa watu wengi,
And that spirit is already, and that promise is fulfilled today.
na ile ahadi imeshatimia leo.
And what Bible said after that?
Na Biblia inasemaje baada ya hapo?
After he saying that, 3,000 people repent that day.
Baada ya kusema hayo, watu 3,000 walitubu siku ile.
Multiply.
Ongezeka.
You are not saved to be just like you are.
Haujaokolewa tu kuwa kama jinsi ulivyo, hapana.
You are being saved to serve and to multiply in any sector.
Umeokolewa ili kuwaokoa wengine na kuongezeka.
And you must have the blueprint of how many people you want to enter with them in heaven, to heaven.
Na ni lazima uwe na madhabahu ya kusema kwamba ni watu wangapi utaingia nao mbinguni.
No, the blueprint is just like a plan.
The pulpit is not planning, the pulpit is madhabahu.
Blueprint. Blueprint.
Blueprint, okay.
Yes.
Unatakiwa kuwa na mpango wa kusema kwamba watu wangapi utaingia nao mbinguni.
Hallelujah. Another aspect of ambassador is to return home.
Matarajio mengine ya huyu balozi ni kurudi nyumbani.
And then our home is heaven.
Na nyumbani kwetu sisi ni mbinguni.
There is just two places to go after death.
Na kuna maeneo mawili tu ya kwenda baada ya kifo.
It's either hell
Ni labda uende jehanamu au mbinguni.
or heaven. Hallelujah.
Hallelujah.
So what we need, what we inspect, even what we do every day, it's revealing where we need to go is heaven.
Kwa hiyo kile tunachokitarajia kwa vile tunavyovifanya ni kwamba siku moja tutaenda mbinguni kwa Baba.
Hallelujah.
Hallelujah.
So when you have sit before your friend and he has no expectation of going to heaven, he is not the ambassador of Christ.
Kwa unapokuwa na rafiki yako ambaye hana matarajio ya kwenda mbinguni, huyo sio balozi.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's hard, hard truth.
Na huo ndio ukweli.
Ukweli mchungu.
Ukweli mchungu, bitter truth.
Bitter truth. Hallelujah.
Hallelujah.
You will read John 14:2.
Unaweza kwenda kusoma kitabu cha Yohana sura ile ya 14.
We can read it together.
Tunaweza tukasoma pamoja.
John 14:2.
Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 2. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, Maana naenda kuandalia mahali.
In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Because Jesus, when he was gone to heaven, he gone to prepare the mansions for us.
Kwa sababu Yesu alipokuwa anaenda mbinguni alienda kuandaa makao kwa ajili yetu.
And you know what is mansion?
Na unajua nini maana ya makao?
There is a house and there is a mansion.
Kuna nyumba lakini kuna makao.
Okay. Let me explain this.
Ngoja nielezee hili.
Mansion is something like an hotel, but it's not a hotel.
Makao ni kama hoteli lakini sio hoteli.
Yani mansion ni lugha nyepesi kuelezea linyumba ambalo halina mfano.
Mansion is a simple language to explain about is a big house that is not has no an example.
Yes.
Yes, ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the mansion, he gone to prepare for us.
Kwa hiyo alienda kuandaa makao kwa ajili yetu.
So our aspect is to return to see where we have been prepared.
Kwa hiyo matarajio yetu ni kurejea kule ambako tumeandaliwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, because of our time, I'll pass through these last points very fast.
Kwa sababu ya muda wetu tutaenda na hii dondoo ya mwisho kwa haraka.
So, what are the disadvantages of ambassadors who is not revealing Jesus? Or who is not, what can I put this? Madhara ya balozi ambaye sio mwadilifu au sio mwajibikaji kwenye majukumu yake.
The effect of an unfaithful ambassador
Yes, the defects of
in his duties and responsibilities.
Hallelujah. So the defects of that unfaithful ambassador. What are the defects of that? The first one is to defile the body of Christ.
Madhara ya kwanza ni kuharibu mwili wa Kristo.
Yes, to defile, like to najis. To defile the body of Christ.
Kuunajisi mwili wa Kristo.
When you are not being unfaithful, you will defile the body of Christ. How?
Usipokuwa mwaminifu utaunajisi mwili wa Kristo. Kwa namna gani?
When you will not preaching the truth,
Usipoihubiri kweli,
because you are not doing it,
kwa sababu haufanyi,
you will preach what is belong to devil.
utahubiri kile ambacho kimetoka kwa shetani.
And that is bad. You have defiled already.
Na hiki ni kibaya, umesha unajisi tayari.
Somebody is suffering with adultery, so he's not preaching about it.
Wengine hawahubiri kuhusu kweli.
Uzinzi.
About adultery.
Yes, somebody is seducing people randomly. Yani ni kama
Yaani mwingine anatongoza tongoza, yani ni mtongozaji total.
he can't stand and tell people that adultery is sin and whoever do that is going to hell.
Hawezi akasimama kusema kwamba uzinzi ni dhambi na anayefanya ataenda jehanamu.
So you know what the preaching will be like? It will be like, everyone has his grace.
Unajua kila anasema, unajua huyu mhubiri atakwaje? Atasema unajua kila mtu ana neema yake.
Somebody has been given the grace of defeating lust.
Wengine wamepewa neema ya kushinda tamaa.
Somebody has been given the grace of defeating true lie. So, lying.
Defeating what? Lying.
Yes. Uongo.
Lying, oh, lying. Wengine wamepewa neema ya kushinda uongo.
So everyone has his grace.
Kwa hiyo kila mtu ana neema yake.
That will be his preaching.
Na hayo ndio itakuwa mahubiri ya huyu mtu mtongozaji huyu.
And that is very bad.
Na hii ni mbaya sana.
Yes, because you know that in this church I've been already seduced like 5 girls.
Kwa sababu anajua kwenye hili kanisa nimeshatongoza tongoza wanawake kama watano hivi.
And today I come, I say, lust is sin.
Na leo ninakuja kusema kwamba tamaa ni dhambi.
Ah, watanikataa.
They will deny me.
Hallelujah.
Hallelujah.
So you will defile the body of Christ because of this.
Kwa hiyo utaunajisi mwili wa Kristo.
You will go out of the basis of the word of God.
Utaenda nje ya msingi wa neno la Mungu.
You will never Preach truth.
Hauwezi kamwe ukahubiri kweli.
Ever.
Kamwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
I also met some preacher in social media, and he says,
Nilikutana na mhubiri mmoja kwenye mitandao ya kijamii anasema,
you young men,
nyie watu,
before you get married,
kabla hujaoa au kuolewa,
make sure you know her very well.
hakikisha
Yes, make sure you know her. Unamjua.
Yaani hakikisha mnajuana.
Because after some time you might already get married, and you know that thing have no appeal. You can't turn back after marriage.
Unajua wakati mwingine utaoa au kuolewa alafu hichi kitu hauwezi ukarudi nyuma.
And then you met something you was not aware about it.
Kwa hiyo unakuja kukutana na kitu ambacho haukukitarajia kwamba utakutana nacho.
So before you get married, you need to know her.
Kwa hiyo kabla ya kuoa unatakiwa kumjua.
I said, nonsense. Is this even a preacher?
Nikasema huu ni upumbavu na huu ni mhubiri.
Hallelujah.
Na kweli ni upumbavu kabisa.
They defile the word of the body of Christ.
Wanaunajisi mwili wa Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Another point is to be the barrier in the gospel.
Dondoo nyingine ni kuwa kikwazo kwenye injili.
You be the barrier.
Unakuwa kikwazo
Because you have the door that Satan used.
kwa sababu wewe ni mlango ambao shetani anautumia.
He will use you to beat the church.
Anakutumia kulivunja kanisa.
Am I talking to people of Jesus?
Ninaongea kwa watu na watu wa Kristo hapa.
Am I talking to ambassadors of Christ?
Ninaongea na mabalozi wa Kristo hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Some people will not receive Jesus because of you.
Watu wengine hawatampokea Kristo kwa sababu yako.
Because when they see you and say,
Kwa sababu akikuona anasema
Sometimes they say, even my behavior are very nice.
Wakati mwingine wanasema mbona hata mimi tabia zangu ni nzuri.
This man is wicked.
Huyu mtu ni mpumbavu.
Ni mwovu.
Ndio upumbavu wenyewe huo sasa.
Hallelujah.
Hallelujah.
You will be the barrier to the gospel.
Utakuwa kikwazo kwenye injili.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do not be that son of God.
Usiwe hivyo mwana wa Mungu.
Do not be that doubt of God.
Usiwe hivyo mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Another thing is, you will have the gospel that has no revelation.
Jambo lingine ni hili.
What can I say this?
Utakuwa na injili isiyo na mafunuo,
No, no, no. Matokeo.
isiyo na matokeo.
So what we call that?
Matokeo it is a result. Outcomes.
You will have the gospel that has no an outcomes.
Utakuwa na injili isiyo na matokeo.
Hallelujah.
Hallelujah.
You read this in Matthew 17,
Utasoma katika kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 16 na mstari wa 15 na 16
15, 16, and 21, and verse 21.
na mstari wa 21.
Hallelujah.
Hallelujah.
And also we read this in First Thessalonians
Lakini utasoma hili pia kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza
1, verse 5.
mstari wa sura ya kwanza mstari wa 5.
Hallelujah.
Hallelujah.
You will have the gospel that has no outcomes.
Utakuwa na injili isiyo na matokeo.
Another thing is,
Jambo lingine ni hili.
heaven will deny you.
Mbingu itakutapika.
It will provoke you.
Itakukataa. Mbingu zitakutapika.
Because you are not belonging there.
Hujatokea huku, depart away from me.
Jesus said, I know my sheep,
Yesu anasema ninawatambua kondoo wangu
and they know their shepherd.
na wanamjua mchungaji wao.
They know my sound when I call.
Wanajua sauti yangu ninapowaita.
Even that day when he comes, the one that were his, they will hear his voice.
Na ile siku atakayokuja kwa mara ya pili, waliokuwa kondoo wake watasikia sauti yake.
If you are not being responsible of who you are as the ambassador,
Usipomkuwa mwajibikaji kwa vile ulivyo balozi,
that day you will be casted out.
ile siku utatolewa na kukataliwa.
That's why many people, when you read in Bible, it says, Jesus, I cast out devils by your name.
Na ndio maana ukisoma Biblia inasema Yesu, nilitoa pepo kwa jina lako.
I do many things. I preach like this.
Nilifanya vitu vingi, nilihubiri kama hivi.
I preached like I was even a jump, jump.
Unajua nilihubiri pia nikiwa narukaruka.
And Jesus said, I don't know you.
Yesu atasema sikujui wewe.
Unresponsible man.
Wewe ni mtu usiyewajibika.
And that day will be the really bad day to you.
Na ile siku itakuwa ni siku mbaya sana kwako.
Pray it will not be you that day.
Omba hiyo siku isiyo yako kwa jina la Yesu.
Many people know the truth in hell.
Watu wengi wataijua kweli wakiwa jehanamu.
And that will be too late.
Na hiyo utakuwa umechelewa.
Make your way. Do things that shapes you into being like being the one who was like the one of Jesus.
Tengeneza njia zako na ili uwe ni mmoja wa wale mabalozi wa Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
You will read that in John 15:2
Utasoma katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 2 na Ufunuo sura ya 3 mstari wa 16.
and Revelation 3:16 And another, my last point for today,
Na dondo yangu ya mwisho kwa leo,
and this will be my last point of this subject,
na hii itakuwa ni dondo yangu ya mwisho,
to die the shy death and regret.
utakufa kifo kibaya na cha majuto.
To die the shy death
Utakufa kifo cha aibu
and the big regret.
na majuto makubwa.
You know, many people, when recalling about something bad, they recall Judah Iscariot.
Unajua watu tunapozungumzia kitu wanamrejelea Yuda Iskarioti.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, we recall Judah because we know what Judah did.
Tunapomrejelea Yuda ni kwa sababu tunajua kile Yuda alichokifanya.
Judah was an entrepreneur.
Alikuwa ni mwanauchumi.
Alikuwa mjasiriamali Judah.
Alikuwa ni mjasiriamali mdogo mdogo.
He sold Jesus.
Alimuuza Yesu.
Oh. Hallelujah. How many times have you sold Jesus?
Ni mara ngapi umemuuza Yesu kwa kale kajamaa, kwa kale kamdada?
Yes. Uh-huh. How many times?
Ni mara ngapi?
We recall Judah, but deep down we are Judas sometimes.
Unamrejelea Yuda lakini wewe mwenyewe ni Yuda wakati mwingine.
Hallelujah.
Hallelujah.
When I was preparing this, I was thinking.
Nilipokuwa ninaandaa hii nilikuwa nafikiria.
You know, Bible is not limiting us from thinking.
Unajua Biblia haituzuii sisi kufikiri.
I was thinking that
Nilikuwa nafikiria kwamba
for instance, a born again lady has get pregnant
kwa mfano binti aliyeokoka akapata mimba
and she's in the church,
na yupo kanisani,
and someone who is not in Jesus
na mwingine ambaye hajamwamini Yesu,
is just an advert.
huyu mtu
Mtengeneza matangazo.
ni mtengeneza matangazo tu.
He advertised the advert of condom
Akatangaza tangazo la condom
because of that, and the lady in Christ have get pregnant.
kwa sababu ya yule binti ambaye aliyepo kanisani amepata mimba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, I was thinking,
Nilikuwa ninafikiria
what a shame thing
ni aibu ya kiasi gani
that some people will use your stupidity
kwamba watu wengine watatumia upumbavu wako
to make themselves look right.
kuwafanya wao waonekane wako sawa.
Because that is revealing that, when you use this, you will not be like, you will not end up like this lady.
Kwa sababu itaonyesha kwamba ukitumia condom hautakuwa na mimba kama huyu binti wa kanisani. Mpumbavu mpumbavu.
But I didn't say that. So I was thinking that
Nilikuwa ninafikiria hivyo.
you will die the shy death with a lot of regret.
Utakufa kifo kibaya na cha majuto.
No matter you was like the praise leader,
Haijalishi ulikuwa ni kiongozi wa kikundi cha kusifu na kuabudu,
doesn't matter you are a son of a preacher, a son of pastor,
bila kujali wewe ni mtoto wa mhubiri, mtoto wa mchungaji,
that you will carry it alone.
hiyo utaibeba mwenyewe, maana mshahara wa dhambi ni mauti na mzigo wake utabeba peke yako.
You will carry your cross alone.
Utabeba msalaba wako peke yako.
It will make a time that the family is already making them apart from you.
Familia yenyewe utaona inajiweka mbali na wewe.
And you will just be there.
Na utakuwa pale.
Can you think about that price?
Unaweza ukafikiria baada ya hilo peke yake
That price you pay.
kwamba hiyo gharama utakayolipia.
Can we stand up?
Unaweza ukasimama.
When you read Matthew 25:32,
Ukisoma kitabu cha Mathayo 25, 23, 33, 32, 33,
but also Luke 13,
lakini pia Luka 13 mstari wa 27.
27. I will just read this Matthew 25:32.
Nitasoma kitabu cha Mathayo 25:32.
The Bible says, and before him shall be gathered all nations, and he shall separate them one from another, as a shepherd divides his sheep from the goats.
Biblia inasema,
And 33 it says, and he shall set the sheep on his right hand, but the goat on the left.
Biblia inasema, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Which side will you be in that day?
Utakuwa upande gani? Ni upande gani utakaokuwa katika hisi?
Just assume today is the day that Jesus came to take his church.
Hebu chukulia kwamba leo ndio Yesu amekuja kulichukua kanisa lake.
Will I be taken? Can you ask yourself, will I be taken?
Nitachukuliwa au nitabaki?
Or will I be left?
Hivi mimi nitachukuliwa au nitabaki?
Yes. You can ask yourself. Answered, please. Can you come and give us
Unaweza ukajipa jibu mwenyewe, jipe tu jibu mwenyewe.
Mariam or answered, please?
Mariam wao Answard, unaweza utachukuliwa au utabaki?
No, no, no. I need to give you to give us the worship song so as we can.
Oh, nataka let us give us a worship song. Mtupe wimbo wa kuabudu. In English, please.
You can meditate it.
Can you come forward, please? Unashangaza,
Unapendeza, unashangaza, wewe ni Mungu mkuu.
Ile siku Biblia inaiandika kwamba haitakuwa siku ya kawaida, itakuwa ni siku ya kulia na kusaga meno.
Will not be a normal day, will be a cry day.
Jehovah, you are the Most High God.
Unajua kulia na kusaga meno, yani unalia, unasaga meno kwa ule uchungu ambao ulikuwa nao kwa sababu ya kukataliwa.
Jehovah, you are the Most High God. You are beautiful, wonderful. You are the Most High God. You are beautiful, wonderful. You are the Most High God. Jehovah, oh, you are, yeah, Jehovah.
Jehovah, you are the Most High God. Jehovah,
Oh, you are.
you are the Most High God.
You are beautiful, wonder, Yahweh.
You are beautiful, wonderful. You are the Most High God.
You are beautiful,
You are beautiful, wonderful.
Umimine tu moyo wako kwa Yesu.
wonderful. You are the Most High
You are the Most High God.
Unaweza ukajimimina tu kwa Yesu, ukaendelea kumwambia Yesu,
God. Jehovah,
You Jehovah,
kuna maneno, kuna mambo fulani mimi
you are the
Most
sipo
Most High
High God.
sawa na wewe.
God. Well, Jehovah,
Mungu anatukumbusha tuzinyooshe njia zetu, kwa sababu ile siku ipo
Thank you,
you are the Most
karibu kuja.
Thank you, Jesus.
God.
Ile siku ipo karibu sana, na Biblia inaiandika ni sawa na kufumba na kufumbua jicho.
You are beautiful, wonderful. You are the Most High God. You are beautiful,
Kama nikibaki, wale
Wonderful.
wonderful.
niliowahubiria mimi nitabaki kwenye hali gani?
You are the most, Jehovah.
Jehovah,
Shadadabara maladaba
Oh, you
you are
rabadi somonda bladisha made katabada temerebelekede bokona masaidi bosha
are, yeah, Jehovah.
Jehovah.
Oh, you
pede bakora malaya
You are the Most High
are
seprada bakaya
God. You are
beautiful,
semprada bakane ma
beautiful, wonderful.
wonder.
You are the
Oh, you
sadi prada
Most High
are
baleda ba
God. You are
beautiful,
samadekere brabadoko maria ba
beautiful,
wonder.
sade pejama dabaya.
wonderful. You are the Most High
Yeah. Sing
Jimimine tu kwa Bwana, mwambie Mungu, kuna mambo nimeshindwa kwa sababu
God. Jehovah,
Oh, you
nimekosa uongozi wa Roho wako.
you are the Most High
Kuna mambo
are
God.
sijayafanya kwa sababu nimekosa uongozi wa
Jehovah.
Jehovah, you are the Most
Roho wako. Lakini Bwana
You
High God.
nimerudi, lakini Bwana nimerudi.
You are beautiful, wonderful.
Sitamani ile siku nikatengwa kwenye mkono wa kushoto.
You are the Most High God.
You are
Radadabale makadaba
You are beautiful,
wonder.
sadiprapade makaya bosa shelelele morabakaya.
wonderful. You are the Most High God.
Umimine moyo wako kwa Bwana.
Oh, you are beautiful,
Moyo wa toba ni Mungu anaoangalia.
You are wonderful.
Moyo uliopondeka,
wonderful. You are the
The
Mungu anasema
Most High
Most High
wenye moyo uliopondeka
God.
God.
hao hatadharau.
You are
You are beautiful,
Shalala makadi bakaria mandaba
beautiful,
wonderful.
sadadaba pade kana masaya
wonderful. You are the
You are the Most High God.
sheprapada bakae dimandi labrabakode bakasia
You are beautiful,
Beautiful, wonderful.
kwa jina la Yesu Kristo.
You are the Most High God.
You are beautiful, wonder.
You are beautiful, wonderful.
Wonderful,
You are the Most
the most
You are beautiful,
High God.
you are beautiful,
You are beautiful, wonderful.
wonder.
wonderful.
Yeah.
You are the Most High God.
Naomba useme haya maneno pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Mimi niliye mwakilishi wa mbingu duniani, mimi niliye balozi wako, mimi si wa dunia hii, lakini umeniacha kwa ajili ya kazi yako.
Mimi niliye mwakilishi wa mbingu duniani, mimi niliye balozi wako, mimi si wa dunia hii, lakini umeniacha kwa ajili ya kazi yako.
Sijaifanya kwa usawa, sijaifanya kwa mkono wa hodari,
Sijaifanya kwa usawa, sijaufanya kwa mkono wa hodari, nimekuwa mzembe.
nimekuwa mzembe. Na Biblia imesema amelaaniwa afanyaye kazi kwa mkono mlegevu.
Na Biblia imesema amelaaniwa afanyaye kazi kwa mkono mlegevu.
Mungu wa rehema ni rehemu.
Mungu wa rehema ni rehemu.
Mungu wa toba, ninatubu kwako.
Mungu wa toba, ninatubu kwako.
Wewe Mungu ambaye unasamehe na unasahau, unazitenga dhambi zangu mbali nami, ninaomba toba mbele zako kwa mambo niliyoyafanya, kwa maneno, kwa matendo, kwa mavazi tu.
Wewe Mungu ambaye unasamehe na unasahau, unazitenga dhambi zangu mbali nami, naomba toba mbele zako kwa mambo niliyoyafanya, kwa maneno, kwa matendo, kwa mavazi tu.
Bwana nisamehe, Bwana nisamehe, Bwana nisamehe.
Bwana nisamehe, Bwana nisamehe, Bwana nisamehe.
Nenda mbele za Mungu katubu.
Baba, katika jina la Yesu, rato shakama ya daraba, wewe unayenijua, ninatubu Bwana, ninatubu Yesu, ninatubu Baba, ninatubu Yesu, makosa yangu yote, dhambi zangu zote Baba, ninatubu, ninatubu mimi.
Nenda tu mbele za Mungu ukamwambie, kwa sababu hakuna aliye sawa. Yesu anauliza, ni nani nitakayemkuta? Ni nani nitakayemkuta akiwa tayari? Nitakaporudi nitaikuta imani.
Kuna mambo nimeyafanya kwa kujua, kuna mambo nimeyafanya kwa kukusudia, kuna mambo nimeyafanya Bwana, ninatubu mbele zako, ninatubu mbele zako, ninatubu mbele zako, ninatubu mbele zako Yesu, Yesu, ninatubu mbele zako katika jina la Yesu.
Biblia inaandika siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Ule upendo ni hata upendo wa kumpenda Mungu utapoa. Watu watapenda mali kuliko Mungu. Watu watapenda vitu vya kushikika kuliko Mungu. Lakini Bwana ameliachilia neno lake leo ili tuweze kutengeneza naye.
Naomba neema yako, naomba uwezesho wako katika jina la Yesu.
Bwana, ninaomba nisamehe. Bwana, ninaomba nirehemu.
Naomba neema yako Bwana
Kuchelewa ibada ni dhambi, nami ninatubu Bwana,
katika jina.
Moyo wangu uwasi,
ninaomba rehema zako. Shabalikadamaya na makaraba seprabado komasaya, katika jina la Bwana Yesu Kristo.
niko hapa,
Mungu nisafishe, damu yako inenayo mema Ikanene mema nami Bwana, ikanene mema katika maisha yangu.
uniguse
Ninaomba unisafishe Bwana, ninaomba unirehemu Bwana, ninaomba msamaha Bwana.
Moyo
Shada Bakaria Libradika mama mama mama, kwa jina la Bwana.
wangu Moyo wangu uasi.
Shapati bra. Bwana tusamehe kanisa lako.
Niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu uasi, moyo wangu,
Moyo wangu wazi,
moyo wangu,
moyo wangu wazi.
Baba niko hapa,
Nipo hapa,
uniguse Bwana, moyo wangu
wazi. Unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi. Unaweza ukamshukuru Bwana Yesu zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linakuja kwa wakati maalum, na likija linakuja kwa ajenda maalum. Na ajenda kubwa zaidi ya hizo ni kurudisha ushirika sisi na mpenzi wetu Yesu, kwamba kazi aliyoifanya msalabani haikuwa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaketi.